Ndio inapokaa.
Hii mmeshutia wapi?
Tumeshutia Mwananyamala. Video nzima isha Mwananyamala hiyo.
Mtu akiangalia kwa sababu imeshutiwa Uswahili anaweza kusema hii bwana ni low cost video. Despite of the quality na kila kitu, lakini akiangalia mazingira labda Uswahilini anasema bwana itakuwa haina gharama.
Yeah.
Kwa haraka haraka imegharimu kama shilingi ngapi?
Of course, swala linalohusu Diamond haliwezi kuwa cheap kabisa, ndio maana hauwezi ukacompare na video nyingine ambazo sio kufanyika Uswahilini.
Oh yeah.
Apart of kwamba mitaa ni rahisi kuipata, umeelewa, ni mitaa tu mazingira ambayo tunaishi sisi wenyewe. Hatuwezi kuambia tulienda ule mtaa tukapa milioni 10, itakuwa ni uongo. Lakini Diamond anapokuwa kwenye mtaa kutuliza ile vurugu ya watu, mzee wangu si chini ya mabouncer 50 pale.
Yeah, sure.
Hasa kila and of course ni msanii, sasa mimi nitatoa hela yangu mfukoni benki nikamlipia mabouncer?
Na wote hao ni cost on you director.
Ni yeye ndo anaitoa, wewe ndo unaenda kuwalipa. Kwa hiyo maana yake kublock zile mitaa na mabouncer ni gharama. Nyumba nyingine ni ya kawaida tu, lakini sababu atakuja Simba kushoot, yule mwenye nyumba anaiongezea bei, haiwezi kuwa price kama akija mtu mwingine, ajua hii tayari ni tajiri ukaja hapa. So ndo it works like hivyo. So kwa sababu tu ni Uswahilini basi inaweza kawa cheap.
So kwa rough budget ni kama how much?
Hasa kuzitajaga hizi figure huku zina picha mbili. Wadogo ambao wanatamani kufika hapo huwa wana katika moyo wana kama da itakii sasa inakuwaje hivi? Si umeelewa? Ya, kwa hiyo tunakuwa
Is it above 20 million?
of course.
Above 20 million.
Yeah, above 20, yeah.
Okay. Katika video zote ambazo umewahi kufanya, oh, I'm very sure umefanya na wasanii wengi sana na nyingine hata ni nje ya wasanii wa muziki.
Yeah, of course. Yeah.
Na ni nani ambaye ni good actor kwenye scene za video ambazo unakuwa unamdirect, unamwambia fanya hichi, unaona kabisa ana ile anavaa character to the fullest?
Sasa of course ni Diamond na Mbosso.
Okay.
Diamond na Mbosso ukishuti nao yani kwenye kuigiza they are 100% hivyo, yani hata akikosea anaweza kujisahihisha yeye mwenyewe. Wale hata director wanasema mbona umepatia? Akisema hapana, ngoja nikupe zaidi. Let me give you more. Au ni perfect kwenye kuigiza.
Hanscana.
Yeah.
Kuna siku ushasemaga, of course uliandika, ulisema pesa za halali ni, ulisema ilikuwa ni one of the interview, pesa za halali ni ngumu sana.
Yeah.
Na kweli kuna kijana akikaa wow, pesa nikaajiriwe nikafanya biashara mara imedondoka chini. Kweli it makes sense kama pesa za halali ni ngumu. Ulitafsiri vipi au ulimaanisha vipi? Pengine basi tumetafsiri tofauti na vile ambavyo ulimaanisha.
Yeah, of course, yeah. The story behind it was tulikuwa nazungumzia kwamba vijana sasa hivi wanabeti sana, unaelewa? Sasa betting is not an illegal money, lakini sichukulii kama ni legal money katika that level. Ndio maana unaambiwa usicheze kama una miaka 18, unaelewa baba, usifanye hii, yani kuna a lot of restriction kufanya betting.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikasema vijana sasa hivi bwana hela halali hawataki kabisa, watakarudi na hela haramu tu, unaelewa? So it was a story like that. Lakini yani yeah.
Lakini wewe unaamini kweli hela za halali ni ngumu sana?
Kwenye ukweli hela halali, hela halali ni ngumu kabisa, ni eti nginja nginja eti hela halali kutoboleshe. Utasahau, utasota sana. Kutoboa na hela halali ni ngumu sana. Yaani utapata maisha fulani tu average nini, chips yasito kupiga chenga.
Okay.
Lakini sasa ukitaka kwenda above.
Lakini if I'm not mistaken, kama nakumbuka vizuri, ulisema sasa hivi na deal na pesa haramu. Yaani sasa hivi ndo na deal nazo.
Ndio si maana yake sasa hivi na beti.
Sasa hivi una beti. Au umeingia kwenye kubeti rasmi?
Sio rasmi, yani rasmi.
Yaani wewe
Kuna kitu
umejikita. Unajua kuna kujikita.
nimelowea.
Umejikita kwenye kubeti.
Sio kama nimejikita. Hoja kujikita imekaa kama wewe na kushuti nimeacha. Nimetuama.
Miguu miwili.
Sijatuama, lakini ni vijana tunafanya mzee wangu. Yaani sababu unaona kama mimi najua football, I can predict sometimes.
Mikeka.
So yeah.
Juzi juzi Arsenal na Man City
Of course, Man City alichana sababu mimi nilimpa handicap asifungwe goli zaidi ya 3 na kapigwa 5. Sasa mambo gani haya?
5.